61, soma mstari wa kwanza wa pili. Haleluya, haleluya! Yes, Bwana yuko mahali hapa kutufungua, kutuweka huru.
Imeandikwa, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma
Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu siku ya leo. Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma jioni ya leo kwako mama wewe, amenituma nikwambie
ili kuwaganga waliovunjika moyo na kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, habari za kufunguliwa kwao.
kuwaganga wale waliovunjika moyo, usilie, Yesu anaweza kuwatangazia uhuru wale waliofungwa, wale waliofungwa kufunguliwa kwao. Haleluya! Bwana ametuma kufungua yule aliye tayari siku ya leo, anayeonewa na shetani, anayekamatwa, haijalishi ni kitu gani ambacho kilikamatwa na adui, lakini siku ya leo nakutangazia kufunguliwa kwako, nakutangazia kufunguliwa kwako kwa jina la Yesu. Bwana akakufungue kila vifungo vilivyofunga maisha yako, kila gereza ya adui ambayo alikuweka unayojua na usiyojua, kwa hali ya aina yoyote ule, siku ya leo, kwa upako wa siku ya leo, Bwana anaenda kukufungua, Bwana anaenda kukuweka huru. Ni siku ya kuteka mateka vitu vyetu vilivyoibwa, vilivyochukuliwa, vilivyonaswa, vilivyozuiliwa, vilivyoliwa na tununu na parane. Siku ya leo Bwana anaenda kuvisaidia kuvirejesha kwenye maisha yako. Sijui kama unaamini mtu wa Mungu, sijui kama unaamini mtu wa Mungu. Siku ya leo ni siku ya ukombozi. Nenda kaombe kile ambacho unajua kwenye maisha yako adui anaweka mkono wake, adui anazuia, adui alichokiiba, adui anakusumbua kwenye jambo hili. Ni kitu gani ambacho adui anaweka mkono wake ambaye anakusumbua? Nenda kaombe. Vitu gani alivyoviiba kwenye maisha yako? Kitu gani alichokichukua? Nini anacholeta shida? Je, ni pesa yako? Hauoni pesa zinaenda wapi? Je, ni watoto? Je, ni mke? Je, ni mume? Ni wapi? Ni huduma inakusumbua? Mweleze Yesu, anaweza yote. Kwa upako wa siku ya leo kuna upako wa kufunguliwa. Leo ni siku ya ukombozi.